Sio sigara, pombe wala bangi ndiyo hatari kwa maisha yako, lakini hata masengenyo, vita na mambo yasiyofaa ni hatari sana kwa imani yako ama maisha yako ya imani. Si ni sawa? Mtumishi wa kwanza aliyehubiri amekuja na jambo zuri sana. Unajua mambo mengi watu wanavunjana moyo siku za leo. Inafaa mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo, watu wasonge vizuri. Si ni sawa? Sasa hiyo ndiyo injili ambayo iko nzuri na ndiyo ambayo mtumishi wa asubuhi amegusia. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna kitu nataka nikizungumzie kiko very sensitive kidogo, lakini ukinisikiza utapata kitu. Kama vile Musa alivyokuwa mkuu wa wana wa Israeli, na mlikuwa mnaona ya kwamba Mungu anapitia kwa Musa ndiyo afikishe ujumbe kwa wana wa Israeli. Yaani kuna mafuta inatoka kwa Mungu inafika kwa Musa ndiyo inashukia wana wa Israeli. Mfano uliotumiwa katika Zaburi 133:1 ambapo ina mafuta inashuka kutoka juu mpaka ndevuni mwa Haruni ikishuka mpaka chini. Sasa viongozi kama sisi ambao tuko hapa, kama mimi mchungaji Pastor Ongoro, kuna neema na kuna vitu Yesu anashukisha kwangu alafu inashuka kwenu. Sikatai kuna vitu vya moja kwa moja vinaweza kuja kwako, lakini ukiwa katika Beroya na hapa mahali na mimi ndio mchungaji wako, kuna vitu vinashuka kwangu alafu ndio vinakuja kwako. Si ni sawa? Yaani kuna neema fulani iko kwangu ndio ishuke kwa. Na sasa ukiondoka katika hii neema, hivyo vitu unaweza usivipate. Na sikatai unaweza kuondoka pia ukaenda kwa mtu ambaye ana neema nzuri pia ukavipata. Sijui kama unanielewa. Lakini yule mchungaji anayesimama mbele yako kuna vitu vinashuka kwake ndio vifikie kwako. Wengi wakidharau hiyo neema wakiiacha. Kuna watu wakidharau hiyo neema wakiiacha, pengine huko wanakoenda hawataona neema hiyo tena katika hizo njia zao. Kuna watu walikuwa wahubiri wazuri, wahudumu wazuri, watu na mambo yao mazuri, lakini walikuwa wameshikiliwa na neema ya mtumishi waliyekuwa chini yake. Punde walipoiacha hiyo neema, na hayo yote yakasambaratika. Sikutishi, lakini ndio ukweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtumishi uliye chini yake keti ama akienda kwa maombi ya kutaje, hiyo ni neema, na kile ametaja kitatimia. Na hata wewe pia unaweza kuomba moja kwa moja, hatukatai, ipo pia, lakini mambo mengi yanashuka kwa mtumishi. Ukiacha hiyo neema, hata unaweza kuchukulia kwa mfano tu wale ambao wamewahi kuacha neema mahali, huko wanakoenda hakutakuwa na uzuri kama vile alivyokuwa chini ya neema ya yule anayemdharau. Anamdharau ni mtu wasiwasi tu, lakini kuna neema. Akitaja kwamba kanisa libarikiwe, watu watabarikiwa. Akisema kanisa lipone, kanisa litapona. Lakini unaidharau hiyo neema. Ukitoka nje ya hiyo neema, unaweza kuitamani na usipate nyingine kama hii. Makofi mazuri. Walio na hekima wananielewa na wameelewa ninazungumzia nini. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni,
Imbia Yesu Bwana. Ah!
nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Haya! Hey! Ndio. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa Tena
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Pigia Yesu makofi basi, makofi basi. Makofi, makofi mazuri. Makofi. Nani anadaiwa hapa akiwa ndani ya neema? Nani anadaiwa? Umelipiwa deni, fuata sheria na amri za Yesu na utabaki kuwa mtakatifu. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Ninapeana andiko kwa hayo nimezungumza kidogo. Methali 15:8. Methali 15:8.
Methali mlango wa 15 mstari wa 8.
Ndiyo.
Nasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana,
Yes. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana,
bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Si ni sawa? Maombi yako kama wewe ni mtu umenyooka, Bwana anafurahia. Anasema ndiyo mwanangu, umeniita. Maombi yako ni matakatifu na wewe ni muungwana, wewe ni mtakatifu. Ndiyo maana mimi huwaambia kitu, mtu aliye mteule hang'ang'ani. Akimwambia baba yake nataka hii, baba atakupatia. Si ni sawa? Ila atapeana kwa wakati wake. Maana maombi yako wewe ni furaha ya baba. Mwanawe aliye mtakatifu anaomba, kwa nini asiweke shikio akamsikiza? Anasikiza, naye atakupatia kile kilicho cha kwako, nawe utainuliwa. Makofi kwa Yesu.